Bungeni Leo.
Upande wa matumizi, hoja zote ambazo zimetolewa na wabunge ambazo zinahusu kurekebisha finance bill, Mheshimiwa Spika, ni dhahiri zitaathiri mapato ambayo tulikuwa tumeyakadiria. Mheshimiwa Spika, na bajeti ya serikali ya wizara zote za kisekta tulishaipitisha. Tumekaa na wataalamu wangu tukakubaliana baadhi ya mambo ambayo yamepata baraka za serikali. Tutakwenda kubana matumizi. Mheshimiwa Spika, tutakwenda kubana matumizi. Tutakwenda kubana matumizi ili kuweza kufidia fedha ambayo tumeshaipangia kwenye sekta, kwenye wizara za kisekta kwa ajili ya kuhakikisha shughuli za maendeleo hazikwami. Moja, tulitenga fedha kwa ajili ya kununua magari. Mheshimiwa Spika, jambo hili la magari tuliliongelea hapa bungeni na bunge lilibariki jambo hili. Linafanyiwa kazi kuweza kuhakikisha kwamba halileti usumbufu kiutekelezaji. Linaendelea kufanyiwa kazi kuhakikisha ndani ya serikali ni wapi wafuate mfumo upi, ni wapi wafuate mfumo upi. Kwa mfano, askari anayefanya doria huwezi ukamwambia nenda kwa gari yako, ni dhahiri. Kwa hiyo kwenye upande wa vyombo, hii hoja ya watumishi kupata magari yao itakuwa iko kando. Lakini tumeangalia hata wale ambao wako field. Kwa hiyo jambo hili liko linafanywa kazi na wenzetu wa utumishi pamoja na mkuu wa utumishi na ofisi ya katibu mkuu kiongozi, ili kuweza kupata utaratibu ambao utakuwa mzuri, usiathiri shughuli za serikali. Lakini hata hivyo tutakwenda kubana matumizi kwenye bajeti inayokuja. Nimemwelekeza mlipaji mkuu wa serikali kwenye bilioni takriban 129 ambazo zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya kununua magari, akate zaidi ya 50%, abakize bilioni 50 tu, wapeleke kwenye maeneo ambayo yatakuwa na umuhimu sana kwa ajili ya kufanyia kazi hiyo. Hivyo hivyo kulikuwepo na takriban bilioni 67 ambazo zilikuwa za matumizi ya matengenezo, akate kwa asilimia 50, na hivyo hivyo kwenye upande wa mafuta akate kwa asilimia 50. Mheshimiwa Spika, fedha hizi zitakwenda kwenye miradi ya maendeleo ambayo itaathirika na marekebisho ya sheria ya fedha ambayo tayari tulishaiweka kwenye makadirio. Zitakwenda kwenye miradi ya barabara, zitakwenda kwenye miradi ya maji, zitakwenda kwenye miradi ya umeme pamoja na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge mmeongea kwa kiwango kikubwa sana kuhusu matumizi ya gesi, na jambo hili ni rasilimali ambayo tunayo. Kwa hiyo nimeelekeza kwenye fedha iliyokuwa imewekwa ya mafuta, serikali ndo tunaenda kutoa mfano. Serikali tunaenda kutoa mfano. Tunaenda kuongoza kwa mfano kuhusu kutumia magari yanayotumia mafuta. Kuhusu upatikanaji wa vituo vya mafuta, bahati nzuri serikali tunatumia vifuto matumizi ya gesi. Kuhusu matumizi ya magesi, matumizi ya gesi kwenye magari badala wa mafuta, serikali tunaenda kuwa mfano. Na bahati nzuri sana serikali huwa tunatumia kituo chetu ambacho ni cha serikali chini ya bohari kule ambako huwa tunatumia serikali. Kwenye fedha tulizotenga za mafuta, tutakwenda tukate fedha za mafuta tujenge hivyo vituo. Tujenge kituo Dodoma, tujenge kituo kama makadirio gari ikijaziwa Dodoma haifiki Dar es Salaam, kijengwe na hapo Dar es Salaam, kijengwe na Morogoro, na tutaendelea hivyo kujenga na senta zingine kubwa kubwa ambazo zitasaidia kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika. Tutakata fedha ambazo tulishaziweka kwenye mafuta. Tutaweka huo mfano, lakini pia kama wenzetu wa private sector wameweza kuweka hiyo duo kwamba una fursa ya mafuta, una fursa na ya gesi katika kipindi cha transition, hiyo na yenyewe tutaifanya. Na bahati nzuri sana JIPSA iko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo maelekezo haya nimeyatoa waanze hivyo. Watakata mafuta, bajeti ya mafuta, tuweke hicho kituo kuweza kuhakikisha kwamba utaratibu huo unafanyika. Ni lazima Mheshimiwa Spika tuanze, lazima tuwe na pa kuanzia. Lazima tuwe na pa kuanzia kwenye jambo hili, na naamini tutaweza kupiga hatua.